Mstaajabu ya Musa hupata ya Firaun. Kijana Musa Hamis Haji, mkazi wa Chumbuni, wilaya ya Mjini Unguja, ambaye anashukiwa kwa kosa la utapeli wa kuwaomba wananchi pesa za matibabu ya macho katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Akithibitisha kutokea kwa kadhia hiyo, afisa utumishi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Bi Kama Saidi Omar amefahamisha kuwa ni vyema vijana wakachangamkia fursa zilizopo ili kuepuka kujiingiza kwenye makundi ya uhalifu.
Kwamba nimsaidie, ameandikiwa dawa na aende kuchoma kutoka siku ya pili jana hajachoma sindano. Nikamuuliza, naomba uniambie hilo sindano gani ulioandikiwa? Akaniambia sindano haijaandikwa na yeye amepewa tu aende akanunue kwenye duka la madawa lipo karibu naye ili akachome. Kwa bahati nzuri nikamwambia naomba nione hiyo sindano ambayo umeandikiwa ili mimi naweza kukusaidia kwa njia moja nyingine kutokana na nafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa bahati mbaya buku lake halikuonesha kama yeye ni mgonjwa wala hajaandikiwa hiyo sindano. Katika mkononi mwake ana sindano na buku lake hili hapa ambalo ndo analotumilia kwa kufanya hiyo kazi yake ya kuomba hizo pesa katika jamii, mengine katika nje ya taasisi au ndani ya taasisi ya Mnazi Mmoja. Lakini kwa bahati nzuri na leo vya asubuhi nimepigiwa simu na mkurugenzi wangu mipango, akaniambia njoo, kuna kitu ambacho kimetokezea ili kuja kutoa ushahidi. Na ni kweli nakiri kwamba huyu kijana hii kazi anaifanya, na leo asubuhi mimi nimemwona katika mazingira haya haya hospitali, ila tu hakuwahi kunisimamisha kwa vile hawezi kunijua tena. Kwa hiyo kaenda kwa wengine na akapata kutoa hiyo maombi yake kwamba akaandikiwa sindano, sijui mara anaumwa na macho. Kwa hiyo sasa hivi tuko naye katika mikono ya Mnazi Mmoja kwa kupata maelezo katika hali hii ambayo anaifanya. Inaonyesha kwamba huyu mvulana ana kazi kubwa sana ambayo anafanya kazi ya utapeli. Hatujui kwamba ni mvuta unga au ni mla bangi au ni mnywaji pombe. Kutokana na shida hii hapa ambayo naionyesha, hii ni sindano ambayo inatumika kuchomea dawa za hospitali, dawa za madawa ya kulevya na mambo mengine. Wanaomba kwanza uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja tuwe makini katika hii hali ambayo inajitokeza katika Mnazi Mmoja. Wanakuja watu mbalimbali kwa wanataka msaada, kwa tutashindwa sisi kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Huwezi kumsaidia mtu kumpa dawa au kumpa pesa akaenda kanunua dawa ambapo hajaandikwa katika sheria na daktari, ambapo anathibitisha ugonjwa wake ni dawa gani atumie kuondoa huo ugonjwa ambao wewe unamkabili.
Kwa upande wake, mshukiwa wa tukio hilo ndugu Musa Hamis Haji amekiri kufanya udanganyifu huo pamoja na kuomba msamaha kwa jamii.
Ndo nakuomba nisamehe, ndo nimemuomba kweli, kwani sikatai ati, ndo nimemwambia kweli, ndo nakuomba kama nimekosea hivi nisameheni, ndo ni kweli nimemwambia. Sasa nimekosea nisameheni jamani. Kwani msijakataa ati kama nimemwambia kweli, ndo nimekosea nisameheni, shajua nimekosa.
Je, unaiambia jamii kama mtu kama wewe ambaye unakuwa na tabia kama hizo kuiasa kutoka na hospitali ya Mnazi Mmoja?
Mimi nakuombeni nisameheni tu kutokana na hali ndio na kutokana na mimi ndivyo na mimi yangu nakuombeni tu jamani, sameheni, ndo nimekosea.
Sikiliza basi, mimi nina uwezo wa kukusamehe na nina uwezo nisikusamehe, sawa? Mimi naomba uniambie sasa ulichokuja kukifanya. Ukituambia ukweli tunakusamehe. Ukikataa kusema ukweli, rais yuko hapo, tunamwita anakuja mwenyewe hapa.
Nikuja kusameheni kweli kweli, nikuja kwenye matibabu ya macho kwanza, lakini sasa ndio niliomba pesa kweli, sikuficha, nishakwambieni ati sasa niseme vipi, na nishakuja nilikuja kweli kwenye matibabu, lakini hiyo pesa nimeomba kweli toka juzi nilikuwa nakuja ati na pesa kweli nimeomba, sikatai. Sasa kwa nini nilikuwa kuficha ni vipi tena? Na nishakwambieni jamani.
Kwa tunaweza kuwasiliana na watu wa kwenu, tukajua kama kwenu kuna shida hiyo pesa au kwenu unajulikana vipi na tabia zake za nyumbani.
Nyumbani pesa tu, kwa sababu mimi kweli matatizo ya macho kweli nilikuja kusema kweli, lakini hiyo pesa ndio nakwambia ni kweli niomba, sikatai, nikatae nini?
Na pia tuambie, tumekuta vifaa viwembe, kuna vioo, vile vina kazi gani?
Kile.
Ni vyema kwa vijana kuzitumia fursa zilizopo kwa ajili ya kujiajiri na kuachana na vitendo vya uhalifu vitakavyopelekea madhara makubwa kwa jamii inayowazunguka. Fatma Omar, Island TV.